Nishasema na nishasema.
Wai.
Basi twakaza mtoto.
Bwana basi nishase.
Oh.
Di ale. Zimisha kwanza ile televizio kule. Juu mimi sio tutasikilizana mfuyo kani hivi.
Kwanza na match ni ya ovyo. Balisha mene ekipe yangu 3-0 mu première mi-temps. Ah.
Okay, musikie sasa mzuri. Mie kama nilideside vile ni paske niko natafuta njo intérêt ya binti yangu Buyana.
Eh?
Ndiyo, angalisho haiko bwana wa muzao ule.
Eh, bwana.
Na ule bwana anatoka mjamaa ya rafiki yangu. Tena na ile jamaa ni ya batajiri sana.
Papa, kusema kweli sipendi kuolewa mwa hii masiku.
Juu ya nini?
Ningaliki mtoto na niko na projet zangu za mingi sana mkichwa wangu.
Basi twakaza mtoto vile.
Tena siwezi hata olewa na kabla siyamaliza masomo.
Ile ndio kweli.
Kweli ile haifai kukaza mtoto.
Lakini muniambi kwanza, na yetu mimi naweza olewa na garson mwenye sijue na mwenye siyapendaka. Eske vinawezekana?
Si juu mimi njo nilikupendea hai.
Hapana.
Bwanangu, tusizimishe ndoto ya binti yetu kukuwa avokate. Mie nafikiri hivi yenye tungelifanya she jamaa yote ni kuunga na kusaidia Buyana ili afikirie ndoto yake,
Ile ndio kweli.
Sikia sasa, sikia.
Ile ndio kweli.
pali ya kumukaza kolea saa hii.
Sikia, unisikie?
Mie binafsi ndakuwaka fiere sana na dadangu Buyana.
Ndiyo.
Dabu Buyana kana akili sana kwa masomo.
Aka pale.
Sikuwa kwa avocado atakuwa nguvu sana.
Lakini mwe bichwenu iko natumika wala hai, muko munalota. Buyana, bwana mwenye nilikutafutia, mwenye nilikupendea.
Abe papa.
Basi twakaza mtoto.
Hana lazima ya aseme yo ukwe avocate au bikuwe huku na huku na huku. Wewe nde ujenge bunyumba yako we mwenyewe. Ikubakia bakia humu muda mrefu, haitatusaidia kukitu. Kupitia na ile ubakaji ilikufikiaka. Sitaongeza tena mikoshi humu na balaa humu mwenye nyumba.
Bwanangu.
Japo ile njo mispendi mimi.
Papa, pardon exagéré.
Ema, ishiwe. Vitu gani uko nasema vya ovyo bwanangu?
Ai.
Lakini bwanangu, unaweza anza tu ae kuambia binti wetu maneno ya buzito hivi. Inakosa vile ni kosa yake kutendewa ujeuri.
Aha, sikia sasa. Au contraire, Buyana angepasha njo kunishukuru na kuniheshimia kwa sababu mimi namtafutia bwana wanampenda na mkubali sawa vile bibi yake.
Kunini? Hivi ya kumukaza.
Et d'ailleurs, ile jamaa sitabalomba ni mbuzi ni kuku sawa vile mali.
Inakuwa mazarau sasa.
Kwanza ningelikuwa hata na mbuzi moya au mbili. Ningepatia ile jamaa mimi nawaongezea.
Papa.
Papa,
Wanangu.
Gisi wanitosha kwa mtoto.
Papa, heri basi nikufe niwache na amani. Juu hapa mimi naelewa sasa kama mimi nakuwa mzigo mwa hii jamaa.
Dabu yana nyamanza.
Juu mwanze tafuta namna ya kujitosha kwa mie kuniepuka sasa vile nyama ya pori yenye haistahili kuishi katikati ya watu.
Papa, unaona sasa vyako?
Nyamanza mtoto wangu, nyamanza. Babako inafaa ajue kama siwezi achilia endelee kukamata saa vile mtu mwenye ana samani. Ema, lakini wanangu, unaweza sababu kama jamaa yenyewe kukamilika inapasha ungana mkono kusaidiana na magumu yenyewe mwana anapata mjamaa inageuka pale pale magumu ya jamaa yote.
Ndio kweli ile mama anasema, njoo vile.
We sasa unafikiri kabisa shie sa vile wazazi ya binti yetu yenye tunaweza mufanyia kisha kupata shida ni kuendelea kumubagua wala kumutenga na jamaa. Hauone kama ni mzuri kumsogelea na kumuunga mkono? Lakini sitaki tena nisikie ile habari ya kumolewesha kwa kinguvu. Muache aendeleshe masomo.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la shirika Care kwa ushirikiano na La Benevolencija.